Iwe unaishi mashambani au mjini, utakubaliana nami kwamba viazi vitamu kama jina lake linavyoashiria ni vitamu kwa kiamsha kinywa. Huwa unakunywa kahawa, uji au chai yako, basi huna budi kushiba. Kuna viazi vyeupe, kuna viazi vya rangi nyekundu, manjano na pia orange. Viazi hivi vya rangi ya orange ama ukipenda rangi ya machungwa vina madini tele na pia beta carotene. Karibu shambani tujifunze jinsi ya kuongeza viazi hivi vya orange dhamana.
Vyakula ni bora kwa maisha ya binadamu haswa iwapo utazingatia lishe bora. Si magonjwa pekee utaepuka, mbali na kuwa na afya bora, utakuwa kiungo muhimu kwa nchi kwa kuisaidia kuimarika na kusonga mbele. Barani Afrika, watu wengi wanafahamu viazi tamu haswa vile vya rangi nyeupe na yellow ndani. Licha ya kwamba viazi hivi vina madini ya vitamin A ndani, watafiti wameweza kuvumbua viazi tamu vya rangi ya manjano ndani vilivyo na vitamin A zaidi na B carotene. Hivyo kuvifanya viazi hivi kuwa bora sana kwa matumizi ya binadamu kuliko viazi vingine vyovyote. Viazi hivi vya rangi ya manjano ni vya hali ya juu, vinaweza kuzuia shida ya kutoona vizuri, yani night blindness, kwa watu wote haswa wanawake wajawazito na watoto wadogo. Hakuna kitu kitupwacho kutokana na viazi hivi. Waweza chemsha viazi na kuvila hivyo, kupika chapati, keki, chips, crisps, mahamri, kutengeneza juice na hata kupika mboga kutokana na majani yake. Kwa sababu majani ya viazi tamu hufanana kwa ukaribu, basi utajuaje majani ya kutumia iwapo wewe si mkulima?
Ukienda shambani labda kama wewe ni mtu haujui, unaweza changanyikiwa, lakini tunaangalia thickness, alafu size ya matawi.
Ili kesho pia upate mboga, kwani viazi tamu vinastahimili kiangazi na hivyo kupata kitoweo, iwe ni wakati wa mvua ama jua, itakuwa vyema kuzingatia utaratibu fulani ili usiharibu viazi hivyo.
Ukitaka ya mboga hautoi hivi vile tumetoa. Hii ni kama ya kupanda vile imetolewa, na unadondoa kwanza. Ukienda unachuna matawi shambani, hautoi hivi kwa sababu tena ni kuharibu.
Iwapo unajiuliza jinsi mboga za majani ya viazi zinavyopikwa, leo tutakujulisha mtazamaji. Baada ya kudondoa majani yako, katakata vyema kama tu vile ungekatakata mboga zozote za majani. Kwa sababu viazi tamu vina umaziwa maziwa, osha kwa maji moto ili kutoa huo umaziwa. Baada ya mboga kuiva, ongezea maziwa ama tui la nazi iwapo unazo, lakini si lazima. Kisha pakua na itakuwa tayari kuliwa kama mboga zingine zozote. Kwa kawaida, matunda ya rangi ya manjano na mboga kama vile papai, Maembe, carrot, huwa na vitamin A sawia na viazi tamu vya rangi ya manjano na majani yake. Kupika chips ama crisps si kazi ngumu pia. Baada ya kuvishambua viazi vyako, vikatekate. Vioshe kwa maji kisha vianike juani na kuvinyunyizia chumvi, kwani vikikauka bila chumvi basi hata ufanyeje chumvi haitakolea. Kebab ya viazi nayo huandaliwaje?
This one also is ready. You haven't done it.
Si lazima utumbukize kwa mayai mara mbili, lakini kwa utamu zaidi na ili kebab ikolee mayai, ni vizuri kurudia kutumbukiza kwa mayai mara mbili. Najua hivi mate yanakudondoka, mbona usijaribu lishe hii bora kwako? Utamu ulioje wa ukosa na madini tele.
It's very sweet.